Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa neema, tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake juu yetu. Tunamshukuru Mungu jinsi ambavyo ameendelea kutuhudumia tangu tumeanza ratiba yetu hii, na tunaendelea na masomo yetu kwenye kitabu namba 3, Nyayo za Kristo. Na leo tunaangalia muda huu tunaangalia somo linalosema Kristo na viwango vya kanisa, somo namba 27, kurasa namba 32. Kristo na viwango vya kanisa. Hapa tunataka tuzungumze au tuangalie au tujifunze hasa jinsi gani ambavyo Yesu Kristo anabariki au anakubali pale ambapo kanisa limepatana, limekubaliana juu ya jambo fulani ambalo haliendi kinyume na neno la Mungu au haliendi kinyume na matakwa ya kimungu hasa. Yanaweza kaa hayo mambo kwenye Biblia hayapo, hayajaonyeshwa wazi wazi, lakini kama kanisa limepatana kwa ajili ya jambo fulani, basi ni baraka mbele za Mungu au linakubalika mbele za Mungu. Kwa hiyo hasa somo letu limejikita kutazama jambo kama hilo. Sijui kama tutakuwa na neno sahihi zaidi la kuweza kulitumia, tutaangalia baadaye kama tutakuwa neno lingine ambalo tunaweza tukalitumia badala ya neno hilo viwango vya kanisa. Kadri tunavyoendelea na somo letu, tutaona kama neno fulani linaweza likafaa katika hilo. Kwa hiyo tunapoangalia somo hili, tunakwenda kuangalia mstari wa kukumbuka katika kile kitabu cha Matendo sura ya 16 mstari wa 4. Naomba tufungue Matendo 16 mstari wa 4, ama tuangalie tu pale kwenye kitabu kwa sababu limeandikwa pale, andikwa kama jinsi ilivyo, tuweze kukariri wote kwa pamoja tukiwa tumekaa hivyo hivyo. Naomba tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Basi walipokuwa wakipita kati ya miji ile, wakawapa zile amri zilizoamriwa na mitume na wazee walioko Yerusalemu ili wazishike. Asante sana. Ni amri ambazo zilikuwa zimeamriwa na mitume, si kwamba zimo kwenye Biblia, lakini mitume kama uongozi walikuwa wamekubaliana kwamba jambo hili liwe hivi, kwa hiyo wakawapa na wengine pia waweze kushika zile amri. Kwa hiyo tunaona ni jambo ambalo walipatana kama viongozi kwamba jambo hili tulitendeke hivi, liwe hivi, na wote tukubaliane tutende hivyo. Kwa hiyo hata leo hii si ajabu tukawa tukakubaliana kama kanisa kwamba utaratibu wetu wa kanisa kama kanisa mahali hapa utakuwa hivi, na kila mmoja atakiwa afuate hivyo hivyo. Kwa hiyo jambo kama hilo linakubalika. Na kabla hatujasoma Mathayo sura ya 18 ule mstari wa 18 mpaka 19, nataka nitoe ufafanuzi huu kuhusiana na nyayo alizotuachia Kristo. Kwa mwandishi anasema siku hizi kuna swali linaloulizwa kila mara ambalo hujitokeza mara kwa mara katika makanisa ya Kikristo. Je, kanisa lina haki ya kukubaliana au kuanzisha viwango ambavyo havijawekwa wazi kwenye Biblia? Swali linaulizwa hilo. Wengine wanasema ndio, wengine wanasema hapana. Kwa hiyo tunaona kwamba ni pengine ni mjadala huo. Lakini je, ni unyayo gani ambao Kristo ametuachia katika Biblia? Tuangalie Yesu yeye anasemaje katika jambo hilo. Kama kuna watu wanasema tunaweza tukakubaliana tukapanga jambo likawa ni utaratibu wa kanisa, wengine wanasema ndio, wengine wanasema hapana. Tumwangalie Yesu anasemaje yeye katika hilo. Jibu lake Yesu ni lipi? Tunaangalia kile kitabu cha Mathayo ambapo Yesu aliwaambia wanafunzi wake maneno hayo. Na Yesu ndiye msingi wetu na ndiye tunamfuata, ndio maana tunasema tunafuata nyayo zake. Mathayo sura ile ya 18, tutafungua mahali pale, alafu taomba mtu mmoja atusomee hapo. Mathayo sura ya 18 mstari wa 18 hata ule wa 19. Naomba mtu mmoja tusomee mahali hapo.
Kwa msaada wa Bwana nitasoma Mathayo sura ya 18 mstari wa 18 hadi wa 19. Amini nawaambieni, yeyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hayo ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo akiwaambia wanafunzi wake. Pia tukisoma Mathayo hiyo hiyo sura ile ya 16 mstari ule wa 19 pale nyuma kidogo tu, Mathayo 16 mstari ule wa 19, anasema, nami nitakupa wewe ufunguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Hapo ni Yesu, maneno ya Yesu wakati anaongea na mtume Petro. Kwa hiyo tunaona kwa mustakabali huo, tunaona jinsi gani ambavyo Yesu amebariki makubaliano, mapatano ya kanisa la Mungu, kwamba kama watapatana kwa jambo ambalo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, jambo ambalo pengine ni kwa ajili ya kumpendeza Mungu, wakipatana basi linakubalika au linapata baraka zote mbele za Mungu. Kwa hiyo tunaona Biblia iko wazi kuwa Kristo ametoa kibali kwa kanisa la ndugu kuweka viwango, kukubaliana kwa ajili ya jambo fulani ambalo kwa ajili ya utukufu wake Mungu, sio kukubaliana kwa mambo ambayo hayapendezi, ambayo hayaendani na neno la Mungu au jambo ambalo ni dhambi. Hapana, lakini kwa jambo ambalo ni kwa ajili yake Mungu au kwa ajili ya utukufu wake Mungu. Kwa hiyo Kristo ametoa kibali kwa kanisa la ndugu kuweka viwango. Ni hakika ila viwango hivi vinapaswa kuwepo kwa wazi katika kanuni za kibibilia. Kwa hiyo kwamba ziendane na Biblia, ziendane na neno la Mungu. Tutatoa mifano baadaye kidogo, lakini lolote ambalo tutakubaliana kama kanisa, hata kama Biblia hajasema hivyo, lakini tulichokubaliana kinaendana na neno la Mungu na ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, wala hakuna tatizo wala hakuna shida. Kwa hiyo liendane na kanuni za kibiblia. Kristo hajatoa haki kwa mtu yoyote au kanisa kuanzisha viwango kutokana na matakwa yao. Kwa hiyo pia tunaona hilo kwamba Kristo au Mungu hajatoa au hajaamuru viwango hivyo viwe ni kwa ajili ya matakwa ya watu binafsi. Mwandishi anaendelea kusema kwamba sio ndugu wote ambao wana mtazamo sawa kwenye suala ambalo Biblia haifundishi kwa wazi. Kwa sababu hiyo, ndugu hukaa chini na kukubaliana namna gani wataweza kuliweka hilo jambo. Kwa njia hii makubaliano hupitishwa ambayo Mungu hubariki na ndugu wote wanapaswa kuyatendea kazi. Kwa mfano, Biblia inafundisha kuhusu kuvaa kwa staha na kwa kiasi, lakini haisemi kiundani moja kwa moja, lakini anazungumza juu ya kuvaa kwa kiasi, mavazi ya kiasi, namna ya kujipamba. Biblia inafundisha, inaonya.
Kwa hiyo anasema lakini pengine si moja kwa moja kwamba kwa undani zaidi. Kwa hiyo ni heri kanisa ambalo liko makini katika eneo hili la maisha kukubaliana kuhusu mambo yanayohusu mavazi ili washirika wote wayatendee kazi makubaliano yao pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano wa mavazi, labda tunaweza tukakubaliana kwamba okay, kanisa tutavaa mavazi ambayo mshono wake uwe hivi, labda kitambaa chake kiwe hivi. Tumekubaliana kwamba hii itakuwa ni utaratibu wetu kama kanisa, kama usharika wetu. Mfano mahali hapa tunakubaliana kwamba sisi wote hapa ni kanisa. Kwa hiyo mavazi yetu kama tunashona suruali, basi tushone suruali ambazo za kawaida, yani kwa maana nyingine kwamba kuna suruali zingine zinashonwa kule chini zimebana namna hiyo, hata uwezo ukavua kirahisi au uwezo ukavaa kirahisi, utapata shida hata jinsi ya kuvua hata jinsi ya kuvaa. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba saizi ya suruali yetu kule chini iwe ya inayokubalika ya kawaida, iwe ni kubwa kiasi, ili mtu hata anapovaa anapovua asipate shida. Tumekubaliana kwamba wanaume wote tutavaa suruali za jinsi hiyo, kusiwepo na mtu ambaye atavaa suruali ambayo ina mguu kama wa chupa kiasi kwamba huwezi ukavaa au ukavua kirahisi. Kwa hiyo ni makubaliano. Naweza makubaliano hata pengine hata vitambaa au muundo wa ushonaji, si kitu ambacho kwenye Biblia kipo moja kwa moja, lakini tunakubaliana kwamba tutakuwa na standard inayoeleweka, au tuvae rangi za namna gani kwa wanaume. Tunapendekeza labda kama suruali nyeusi, labda suruali za kaki, labda suruali za kijivu, hivyo tunakubaliana kwamba tutavaa kwa namna hiyo. Lakini lengo hasa ni nini? Lengo ni kuwa na kiasi, kwamba tusivae mavazi ambayo pengine ni ya gharama sana, au yale ambayo ni ya kila mtu akikuona anakutambua, umetofautisha kwamba yule yuko tofauti na watu wengine, yuko ndo amevaa tofauti, amevaa nguo ambazo ni za thamani sana, amezidi watu wote hivyo. Kwa hiyo tunakuwa katika makubaliano ya kuvaa kwa kiasi wote kama washirika ndani ya kanisa, wawe ni wanaume au pia wawe ni wanawake. Kwa hiyo ni makubaliano ambayo ni kwa lengo tu la kwamba tunavaa kwa ajili ya utukufu wake Mungu kwa kiasi. Pia Biblia inasema kuwa mwanamke anapaswa kufunika kichwa chake kama hataki kufanya hivyo basi anyoe nywele zake. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza utasoma mpaka 16 pale unaweza kuona maelekezo au maagizo ambayo neno la Mungu linaagiza juu ya wanawake kwamba wanapaswa kufunika vichwa. Kwa hiyo hakuna shaka yoyote kuhusu mwanamke Mkristo kuvaa kilemba, kwamba Biblia inafundisha, inaelekeza kwamba mwanamke anatakiwa afunike kichwa chake. Ijapokuwa sasa Biblia haijabainisha wazi au haijasema ni aina gani ya kilemba kinachotakiwa kuvaliwa na huyu mwanamke, au cha rangi gani au chenye ukubwa gani. Hapo Biblia haijasema, hata Paulo hajazungumza pale kwamba kilemba kiwe cheupe, kilemba kiwe cheusi, kilemba kiwe na ukubwa huu, hajazungumza. Kwa hiyo utafika wakati ambapo sasa kama kanisa sasa watakubaliana kwamba okay, labda wakina mama kanisani labda wavae kilemba cha rangi fulani, labda kitambaa cha aina fulani, hivyo wataweka taratibu ambazo wamekubaliana kwa pamoja wote kwamba vazi la kichwani kwa mwanamke litakuwa vazi hili, pengine kwamba kuepusha ile kwamba sasa kila mtu atakuja na kitu chake. Kuna mwingine atatafuta kilemba cha namna ambayo ni ya mvuto sana, labda cha gharama, labda kenye kimewekwa mpaka marangi rangi ya dhahabu pale na nini, au kimenakishiwa na dhahabu kabisa. Hivyo akifika hapa na kilemba chake hicho, kila mtu anamuona kwamba kilemba chake huyu ni cha gharama sana. Kwa hiyo kanisa itakubaliana kwamba iwe kwa utaratibu wa namna gani. Ijapokuwa Biblia haijabainisha kama tulivyosoma aina gani ya kilemba kinachotakiwa au cha rangi gani au chenye ukubwa gani, Lakini kanisa au makanisa yanapaswa kufanya makubaliano ya pamoja. Kutokana na uchambuzi huu, makubaliano ya kibiblia yatafanyika na kuungwa mkono na ndugu wote. Kwa hiyo tutakapokuwa tumekubaliana, basi ina maana tutaunga mkono wengine wote kulibariki hilo kwamba hili ni jambo au ni maamuzi ya kanisa limeamua na wote tunakubaliana hivyo. Biblia haisemi kuwa kuvuta tumbaku ni kosa. Kwa hiyo je, ni dhambi kwa Mkristo kuvuta sigara? Biblia inasemaje? Anasema maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu, anavyosema katika Wakorintho wa kwanza sura 6 ule mstari wa 20. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kahoji kwamba kuvuta sigara imeandikwa wapi kwamba ni dhambi? Nionyeshe. Na kuna watu wamebisha sana wakitetea hoja yao ya kuvuta sigara lakini kweli Biblia haijasema mtu asivute sigara, lakini tunaona andiko hili anasema mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Nafikiri tumekuwa na mjadala huo hata jana kwamba kuna vitu vingine ambavyo havina thamani. Jana ujuzi kwamba kwa nini nitoe hela yangu, kwa nini ninunue, nitoe hela kununua kitu ambacho hakina manufaa, hakina faida. Kwenye Isaya tulikuwa tumenukuu pale kwamba kwa nini utoe hela yako kwa ajili ya kitu ambacho hakina faida, hakina wala kishibishi. Mfano sigara. Kwa hiyo mtu mwingine atatetea kwamba mbona hapajaandikwa popote kuhusiana na swala la sigara, kwa nini mnanihukumu kwa kuvuta sigara? Hatukuhukumu, lakini wala tuseme kama umetenda dhambi, ila sasa ni kwamba mwili wako huo unapaswa kuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu na unapaswa kumtukuza Mungu kwa mwili wako huo. Kwa hiyo yapo mengi ambayo yatatendeka, yatafanyika, lakini ni kwa sababu Biblia haijasema waziwazi, ila tunasimama na bado na neno la Mungu. Kuna namna nyingine ambapo Biblia inajaribu kuzungumza ingawa sio moja kwa moja. Anaposema mtu asiipende dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Hivyo anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu, ndio ibada yenu yenye maana. Namna hiyo. Kwa hiyo kuna mistari ya Biblia ambayo inaweza ikatusaidia kulibeba jambo ambalo tunakuwa tunakubaliana kama kanisa. Mwandishi anaendelea kuuliza kwamba je, unaweza kumtukuza Mungu ikiwa unaharibu nyumba ya Roho Mtakatifu? Kwa mfano sasa kwa kuvuta sigara au kwa kunywa pombe? Kwa kweli hapana. Na hii ndio maana Wakristo wanakubaliana pamoja kwa msaada wa Biblia kwamba uvutaji sigara ni dhambi. Kwa hiyo mfano ulio hai ni huo kwamba kweli hakuna mahali pameandikwa kwamba kuvuta sigara ni dhambi, lakini kama kanisa tumekubaliana, kama kanisa, kama mwili wa Kristo tumekubali kwamba mtu anayevuta sigara analiharibu hekalu la Roho Mtakatifu, au mtu ambaye anakunywa, anakutumia kilevi, anaharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba Wakristo tusivute sigara, Wakristo tusinywe pombe, Wakristo tusitumie madawa ya kulevya, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaharibu mwili wetu ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu, hata kama maandiko Biblia haijazungumza waziwazi, lakini tumeweka viwango hivyo kama kanisa kwamba tukimwona mtu yote yule anavuta sigara, huyo tunamuona huyo sio Mkristo. Tukimwona mtu yote yule anakunywa pombe, tunamuona huyu mtu sio Mkristo, kwa sababu tumekubaliana kama kanisa. Biblia haisemi kuwa kucheza mziki ni dhambi. Hakuna mahali palipoandikwa kwamba kucheza mziki ni dhambi. Haisemi michezo ya ngumi au kuangalia picha za ngono au vitu vingi vingine kuwa ni dhambi. Kwa kuwa Biblia haijasema chochote kuhusiana na mambo hayo, je, kanisa nalo linyamaze? Linyamaze kwamba sasa hatuwezi kuhubiri kwamba watu wasipigane ngumi, hatuwezi kuhubiri kwamba watu waache kucheza mziki, sababu Biblia haijasema popote pale kwamba mziki ni dhambi au kupigana ngumi ni dhambi au michezo mingine yote ni dhambi. Je, na kanisa nalo pia likae kimya? Hapana, kanisa haliwezi kunyamaza kimya. Kanisa litaweka utaratibu, kwa sababu vitu kama hivyo, mziki, michezo ya ngumi na nini. Paulo anasema kwangu mimi vyote ni halali, lakini si vyote vijengavyo. Kwa hiyo kwa sababu ya maandiko ambayo yapo yanayotulinda kutetea kuhusiana na mambo ya kidunia hayo na kuyakataa mambo ya kidunia, Na kuangalia ama kufuatilia vitu ambavyo ni vya kiroho vinavyojenga, basi kanisa kama kanisa litaweka utaratibu, litaweka msimamo kwa mambo kama haya. Kama kanisa tupaswi kuendana nayo, kwa sababu ni mambo ambayo ni ya kidunia. Biblia inasema kwamba ukipenda dunia, maanake kumpenda Mungu hakutakuwemo ndani yangu au ndani yako. Kwa hiyo tunaona kulingana na mpango wa Mungu, wachungaji wanatakiwa kuhudumia kanisa kwa kusimamia maamuzi ya mambo kama haya. Kwa hiyo tunashauriwa na neno la Mungu kwamba mambo yote ambayo tunayaona ambayo kwenye Biblia pengine hayajaandikwa, lakini tunaona tunaweza tukayabariki, tukakubaliana, kama kanisa tukapanga, tukakubaliana, basi ni jambo zuri kama watumishi wa Mungu au wachungaji au viongozi watakaa kwa ajili ya kuweka msimamo, kwa ajili ya kuweka viwango vya kibiblia au viwango vya utakatifu kwa ajili ya kuwalinda na kwa ajili ya kuwafanya washirika au kanisa kuendelea kudumu katika utakatifu wote. Kwa hiyo tunaona katika Petro wa kwanza mahali pale anazungumza jambo la msingi. Fungua nami kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, tutasoma sura ya 5 ile. Kuna kitu hapo ambacho tunaweza tukajifunza pia. Naomba tusomee hapo mpendwa uliye tayari, mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Kuna jambo tunahimizwa hapo, karibu.
Petro wa kwanza 5 mstari wa kwanza hadi wa 3, neno la Bwana nasema, na wasii wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye.
Ndio.
Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi.
Asante sana. Kwa hiyo tunaona hapo kama watumishi tunahimizwa, kama watumishi tunasisitizwa jinsi ambavyo tunapaswa kulichunga kundi la Mungu, na tukijua kwamba tutatoa hesabu kwa ajili ya kundi hilo. Kwa hiyo kwa namna yote ile, kama watumishi, kama wa viongozi, tunapaswa kufanya kila namna tunaloweza kwa ajili ya kuwalinda, kwa ajili ya kuwaongoza, kwa ajili ya kuwafanya watu wetu washirika, watoto wa Mungu waweze kuwa katika hali ambayo ni ya kufaa na kumpendeza Mungu na kwa usalama wao wote wa kiroho. Lakini pia hata washirika nao pia wanahimizwa au nao pia wanaelekezwa na neno la Mungu kwamba washirika wanapaswa kutii wachungaji, wanapaswa kuwatii viongozi. Hii ni amri ambayo Mungu ameidhihirisha katika kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 17 pale ambapo anawaambia kwamba wanapaswa kuwatii wa viongozi. Anasema watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Kwa hiyo tunaona hata pia watu ambao tunawaongoza nao pia wanasisitizwa kuwatii viongozi wao. Ina maana kama jambo ambalo viongozi wamekubaliana, basi washirika wanapaswa kutii. Sasa tena kuanza kuhoji, sasa tena kuleta maneno kwamba kwa nini lazima iwe hivi, kwa nini lazima tuvae hivi. Tukubali kwa sababu ni viongozi wetu na wanaongozwa na Mungu na wamekubaliana pamoja kama viongozi kuweka standard au kuweka viwango kwa ajili ya utukufu wa Mungu au kwa ajili ya kutusaidia sisi wenyewe tuweze kuishi maisha ambayo ni matakatifu, na wao watatoa hesabu pia. Kwa hiyo kama jambo ambalo viongozi wetu wamekubaliana kwa ajili ya kutusogeza karibu na Mungu na kutusaidia kuishi maisha matakatifu, tunapaswa kuwatii kama washirika, tunapaswa kuwatii viongozi wetu. Wanafanya hivyo si kwa ajili yao wenyewe, pia wanafanya hivyo pia kwa ajili yetu, ili tuweze mwisho wa siku kuonana na Mungu katika usafi na katika utakatifu wote. Tunaangalia tena hapo katika kitabu chetu pale kufuata nyayo za Kristo leo hii. Anasema, na wewe je, Utafanya nini? Unapaswa kuunga mkono maamuzi yanayofanywa na ndugu waaminifu. Unapaswa kuwa mnyenyekevu kwa wenzako. Katika Efeso 5:21 mahali pale unaweza ukaona ushauri ambao Biblia inazungumza. Fungua Waefeso sura ile ya 5, Efeso sura ya 5 mstari ule wa 21 ambapo anasema hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Kwa hiyo tunaona tunahitaji kunyenyekea kwa lolote lile. Kwa hiyo kama kanisa lako limefikia makubaliano fulani, ni jukumu lako kuunga mkono, ijapokuwa inaweza kuonekana kama sio muhimu kwako. Lakini kuna hatari ambazo pia zinaonyeshwa hapo ambazo tunapaswa kuziangalia katika kufanya hivyo. Anasema hata hivyo, ngoja tuangalie hatari kuhusu viwango vya kanisa. Hatari moja ni kwamba watu wanaweza kuanza kufikiri kuwa viwango vya kanisa lao ni sawa na maagizo ya Biblia. Kuna watu ambao watafikiri kwamba viwango vile ambavyo tumekubaliana kama kanisa kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi, wanaweza kadhani kwamba sasa vile viwango vyenyewe ndio vya muhimu zaidi saa nyingine kuliko hata neno la Mungu. Wataanza kuvitukuza viwango hivyo kwamba pengine ndio wokovu wenyewe kuliko hata wokovu wenyewe. Kwa hiyo ni hatari hiyo ambayo inaweza kujitokeza, watu wakabaki na viwango na makubaliano tu wakaacha wokovu. Mfano, kuna watu wanaweza katukuza sasa kuvaa kitakatifu, mavazi yasiyo na ya thamani, wakaona kwamba mtu ambaye amevaa sasa kinyume na wao basi amepotea kabisa. Na watu wanaweza kafika mahali wakaona kama viwango vile sasa ndio kiroho wenyewe huo sasa, na wakasahau dhana nzima ya wokovu. Ndicho ambacho pia mwandishi anajaribu kuelezea mahali hapo. Kwa hiyo anasema wanaweza kaanza kufikiri kuwa viwango vya kanisa lao ni sawa na maagizo ya Biblia. Biblia ni neno la Mungu lisilobadilika. Viwango ni jinsi tunavyotendea kazi mafundisho ya kibiblia. Viwango hivi vinaweza kubadilika kutokana na mabadiliko ya desturi na tamaduni, lakini Biblia haitabadilika milele. Kwa hiyo viwango ambavyo tutakubaliana navyo si kwamba ndio Biblia au ndio neno la Mungu lenyewe. Nyingine hatari iliyopo hapo ni kuwa ndugu wengine wanaweza kuanza kutegemea viwango kama nilivyosema hivyo kama ndiyo wokovu wao. Viwango sio kwa ajili ya wokovu, bali ni makubaliano ili kwamba kuwepo na amani na mshikamano kati ya ndugu. Wokovu ni uhuru na hupatikana kupitia imani katika Kristo Yesu. Itakuwaje kama ndugu watafikiri kuwa kufuata tu viwango vya kanisa peke yake ndio haki zote mbele za Mungu, wakati bado wanaishi katika dhambi? Hivyo haisaidii. Mara zote Mungu hubadilisha moyo wa mtu kwanza, sio hali yake ya nje tu, lakini hupendezwa na badiliko la nje ikiwa ni matokeo ya wokovu, badala ya badiliko la nje kama njia ya kuleta wokovu. Kwa hiyo tunaona kwamba viwango visichukuliwe kwamba sasa ndio wokovu wenyewe. Na wakati mwingine usishughulike na mtu nje wakati undani bado hujashughulika naye. Kwa hiyo ni vizuri sana hata kama tutaweka viwango basi lakini tusitegemee viwango vile kwamba sasa kwa sababu tumekubaliana kuvaa mashati ambayo hayaonyeshi kwamba yana makorokoro vya thamani, labda kuna vifungo vya dhahabu, sijui kuna nini vya dhahabu hivyo. Tumekubaliana tuvae mavazi ambayo ni simple, ambayo ni rahisi. Sasa tusije tukajisahau kwamba nikivaa vazi ambayo ni simple basi ndio nimeokoka, ukasahau sifa za kwanza za kiroho za utu wako wa ndani. Kwa hiyo unaweza ukavaa vazi ukaonekana tu umevaa vazi simple na nini, lakini bado ukawa ni mtenda dhambi, ukawa unafanya dhambi, haitakusaidia. Kuna mahali Yesu aliwaambia Mafarisayo akasema, nyie mnaonekana mmevaa mavazi mazuri, mavazi ya kondoo, mavazi ya kwa watu wanawaona kama ni watakatifu na nini, lakini kumbe ndani yenu ni mbwa mwitu. Na mahali tena pengine Yesu alisema kwa hao Mafarisayo, anasema nyie ni wanafiki kwa sababu mnaosha kikombe kwa nje, lakini ndani ni kichafu. Kwa hiyo tunaona kuna umuhimu sana wa kuzingatia maisha yetu ya ndani, maisha yetu ya kiroho, hata kabla ya muonekano wetu wa nje. Ni muhimu kweli, muonekano wa nje ni jambo zuri sana, lakini tuanzie ndani. Kuna watu wanajisahau sababu ya muonekano wa nje, basi wanatafsiriwa kwamba hao ni watakatifu, lakini bado hawajaokoka, bado hawajageuzwa mioyo yao. Kwa hiyo Mungu atusaidie kwamba tunahitaji kuwa na badiliko la moyo, hasa badiliko la maisha yetu kwa utu wa ndani, hata kabla ya kuzingatia hivyo viwango.
Kwa hiyo kuzingatia na kuheshimu viwango vya makanisa ya kweli ya zamani kutaongeza uthabiti kwenye makanisa yetu. Kweli kwamba tunapokubaliana kwa ajili ya viwango vya utakatifu ni jambo zuri ambalo litampa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona kwa kifupi jambo hilo, na ni jambo zuri, jambo linalokubalika, wapendwa kanisa, watakatifu wa Mungu, kukubaliana kwa jambo fulani kwamba sisi tutafanya hivi, na ni jambo zuri. Nilifika mahali ambapo niliona watu wao wamekubaliana kwenye ibada zao kwamba wao kwenye wakati wanapomsifu Mungu watakuwa wamekaa, alafu watapiga makofi namna hiyo, piga makofi tu, wala hakuna cha vyombo, hakuna cha nini, wao ni makofi tu, wanamtukuza Mungu, wanaimba tenzi kwa kupiga makofi namna hiyo. Si kwamba Biblia imeandika hivyo, kwamba Biblia inasema kwamba tukae tu tunapiga makofi, lakini wao wamekubaliana kwamba watakaa, sababu pengine kusimama kunaweza kukachochea hali fulani ya kwanza pengine kucheza na nini. Kwa hiyo wanaona kwamba sawa, kucheza sio dhambi, lakini kwa nini tucheze? Hatutaki kucheza, kwa hiyo tutapiga makofi, tumwimbia Mungu tukiwa tumekaa, ili kutokuruhusu hali ya kucheza. Ni makubaliano hayo, Biblia haijasema hivyo, lakini wamekubaliana na wanafuata hivyo. Ni kwa lengo la utakatifu, ni kwa lengo la kumwabudu Mungu, kwa lengo hilo la kwamba waishi maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo yapo mengi ambayo kama kanisa tunaweza kukubaliana namna hiyo, na wala sio dhambi, kwa sababu Yesu mwenyewe amesema kwamba lolote ambalo tutakubaliana, kifunga litafungwa, kifungua litafunguliwa. Kwa hiyo viwango vya Kristo, viwango nyayo za Kristo katika viwango vya kanisa, ndugu zangu, ni hizo. Tunapohitimisha sasa, kuna maswali mawili matatu angalau niulize kabla tujasimama kuomba. Anasema andika njia tatu ambazo viwango vinaweza kulisaidia kanisa. Ni kwa namna gani unaweza viwango vya kanisa vinaweza kulisaidia kanisa? Viwango tunavyoweka kanisani, viongozi wetu wamekubaliana, vinaweza kulisaidia kanisa. Ni kwa namna gani? Kuna mkono pale, naona Kaka Masatu, karibu Kaka Masatu wa Tabora. Nimeona kama nataka kunyosha mkono. Sio Masatu, nimemchanganya, nimemwangalia vibaya. Pale katikati pale. Kaka yangu hapo. Ehe. Niona kama nataka kunyosha mkono. Aha. Ah, kule nyuma kabisa. Tusaidie mchungaji Meshaki. Tusaidie njia tatu ambazo viwango, hata njia moja tu ambazo viwango vinaweza kulisaidia kanisa. Kwa uelewa wako, umeelewaje namna gani viwango vinaweza kulisaidia kanisa?
Viwango vinaweza vikalisaidia kanisa kwa sababu jambo la kwanza, mnapokubaliana Mungu anatia tiki pia. Hilo ni jambo mojawapo ambalo linaonyesha kwamba hicho kiwango namba moja kitalisaidia kanisa kwa sababu mmekubaliana na mkati na Mungu akatia tiki kwamba hapo sawa. Lakini pia jambo la pili, viwango ni namna gani vinaweza vikalisaidia kanisa? Mnapokubaliana kwa jambo fulani linawafanya muishi kwa ushirika wa jambo lile pasipo utengano, kila mmoja kufanya vile anavyotaka mwenyewe, maanake mnaenda sare. Lakini pia jambo lingine, mnapokubaliana katika viwango, inaonyesha katika jambo hilo wote mumeamini, hakuna atakaye kwenda kinyume na hayo makubaliano yenu, na Mungu pia atawaonekania katika jambo hilo kwa kuwa ni makubaliano.
Asante sana, nashukuru sana kweli kabisa. Kama nilivyotoa ule mfano pengine wa kanisa ambalo nilifika mahali nikakuta watu wanaimba, wameketi wote wanapiga makofi wanaimba. Mimi binafsi nilibarikiwa, nilifurahi sana kuona watu wote wana kiwango kimoja, wanakaa wamekaa wanamwimbia Mungu hivyo. Lakini hebu fikiria mfano sasa, kama wanasema tuko huru, hatuna viwango vya namna hiyo, kila mtu anatakiwa aimbe anavyotaka. Kuna mwingine ataimba anacheza, anarukaruka, mwingine atakimbilia madhabahuni, anakuja anaruka, anakwenda huko, anarukaruka kila mara anakwenda hivyo. Sasa inakuwa ni vurugu, zinakuwa ni fujo. Lakini tukiwa na standard ambayo tumeweka kwamba tutaimba kwa staili hii, ni kiwango kizuri. Biblia haijasema kweli, lakini tumekubaliana kama kanisa ni kwa ajili ya utukufu wake Mungu, kulikoni kuruhusu fujo fujo kila mahali, fujo fujo, huyu anaimbia kule, huyu anaimbia kule, anatoka nje, anachukua miti, anaanza kuzunguka hivyo namna hiyo.
Inakuwa ni vurugu vurugu, na Roho Mtakatifu si wa hivyo. Kwa hiyo tunahitaji kweli kukubaliana na viwango ambavyo tumeviweka vitusaidie. Swali la pili, taja au andika hatari tatu zinazoambatana na viwango vya namna ya kuziepuka. Hatari tatu zinazoambatana na viwango na namna ya kuziepuka. Niligusia pale namna gani ambavyo viwango hivi kuna hatari zake na tunaweza tukaepukaje, au nilizungumza hatari gani ambazo zipo. Kaka Smith tusaidie.
Amina. Hatari mojawapo ni kwamba tunaweza kuchukulia viwango hivi kama ni sawa na Biblia, sawa na neno la Mungu, ambao sivyo, sababu neno la Mungu halibadiliki, lakini makubaliano hayo yanaendana na wakati na utamaduni ambao tunao.
Na desturi.
Alafu nyingine ni kwamba watu wanaweza kuchukua kama ni wokovu wao, wanategemea tu kwamba kama wametimiza makubaliano hayo basi wako sawa. Angalau haya wawili nimekumbuka mimi.
Amen. Asante sana, nashukuru sana.